Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Uliza swali lako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chalinze naomba swali langu lipate majibu ya serikali. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Bonde la Ruvu ni moja kati ya mabonde yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji ambacho kinasaidia uhakika wa chakula na kukabiliana na changamoto ya usalama wa chakula. Serikali imeainisha takriban skimu 21 zenye eneo la ukubwa wa takriban hekta 85,075 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji katika bonde la Ruvu katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Aidha, jumla ya hekta 1284 zimeendelezwa kwa kuwekewa miundombinu ya umwagiliaji na wakulima wanatumia eneo hilo kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kuendeleza ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu zote zilizopo katika bonde la Ruvu kama zilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa mwaka 2018 wa umwagiliaji. Aidha, utekelezaji wa mpango huo umeshaanza katika skimu za Tulo, Morogoro DC, Msoga, Bagamoyo DC, Kwala, Kibaha DC na Bagamoyo.
Mheshimiwa Ridhiwani, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na serikali, lakini nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa ni lini serikali itakuja na mkakati ulio mzuri zaidi, ukiangalia kwamba maji yanayopotea katika bonde lile ni mengi sana na ile tija ya kilimo haipatikani katika lile ambalo tunaita usalama wa chakula katika nchi yetu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Kilimo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ridhiwani. Ni kweli kwamba utilization level ya Ruvu na mito mingine mikubwa katika nchi yetu haijafikiwa kiwango ambacho tunakitarajia na tunachokiexpect. Lakini hatua tulizochukua sasa hivi katika mpango wa umwagiliaji wa mwaka 2018 ambao tumeuandaa kama wizara, na hivi karibuni chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo ambayo tumekaa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kubadilisha modo za financing za umwagiliaji, na sasa tunaelekea kwenye mfumo wa EPC ambayo tutafanya miradi mikubwa ya kielelezo kwa ajili ya kuchagua maeneo machache na kuweza kuyapa kipaumbele, na moja ya eneo ni mto Ruvu na mto Ruvuma.
Nimekuona pale mwisho kabisa, uliza swali lako Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Naitwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini. Nashukuru kwa swali zuri. Naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa Kibaha Vijijini kuna skimu ambayo inaendelea kujengwa lakini haizalishi, haijaanza uzalishaji na tatizo kubwa ni mifugo kuingia na kufanya uharibifu. Je, serikali itatusaidiaje kuondoa tatizo hilo, kuwahamisha wafugaji wale kwenda kwenye eneo la ufugaji wanako ili wafugaji wa eneo lile walime kwa uhakika?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Kwa kuwa hili ni jambo specific na ni jambo linahusu sehemu moja, nitamuomba baada ya hapa tukae tukutane, ili tukae na wenzetu wa Wizara ya Mifugo tuweze kulijadili kwa pamoja kulitatua.
Nilikuona Mheshimiwa mwisho kabisa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Katika maeneo ambayo amesema waziri kwamba yatajengewa skimu za uhakika, sikumsikia akitaja eneo la Ruvu tambarare ya Same, na mto Ruvu huwa unaharibu sana eneo hilo. Ni lini sasa serikali itawajengea watu wale skimu ya uhakika?
Ruvu Tambarare kule kwa Mheshimiwa Anne Kilango, eh? Ni kwingine? Okay. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa unapaelewa zaidi Ruvu Tambarare ni wapi. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mama Shaali.
Mama yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sijataja maeneo ya mkoa wa Tanga, maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Ni moja ya maeneo ambayo ni potential. Kwa hiyo nawaomba tu waheshimiwa wabunge waweze kutuvumilia. Tumeuanza huu mchakato na wenzetu wa Wizara ya Fedha, na baada ya bajeti tutakuwa tuna kikao cha pamoja kwa ajili ya kuchagua maeneo yote ambayo yatakuwa ni ya miradi ya kielelezo katika umwagiliaji. Kwa hiyo kila ambako kuna potential na upande wa kaskazini ni eneo muhimu sana kwetu kwa ajili ya uzalishaji.
Profesa Ndagideme, niliona kama ulitaka kumevuka eh? Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe. Bado tuko kilimo.
Naomba sasa swali langu 469 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, bado tuko kwako, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enosi Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Serikali inatambua umuhimu wa zao la chai kutokana na mchango wake katika pato la taifa, ajira kwa wadau wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa zao na kipato kwa wakulima wa chai. Katika kuongeza uzalishaji na tija ya zao la chai, serikali inaendelea kuwekeza katika utafiti na uzalishaji wa miche bora ya chai, ambapo hadi kufikia Mei mwaka 2021 taasisi ya utafiti ya TRITI imefanikiwa kuzalisha aina 8 za miche za zao la chai zinazohimili ukame, ukinzani na ugonjwa na zenye tija nzuri ya uzalishaji na ubora na vionjo vya kimataifa. Wizara kupitia taasisi ya TARI na TRITI kwa kushirikiana na kampuni ya mbolea ya Minjingu inaendelea na majaribio ya mbolea ya Minjingu kwenye mashamba ya chai. Hatua nyingine ni kutoa mafunzo ya vitendo kwa wakulima 2000 wa chai kupitia mashamba darasa 97 katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, Rungwe na Mufindi kwa lengo la kuongeza tija, ubora na ushindani wa chai ya Tanzania kwenye masoko ya kimataifa. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, serikali imeendelea kuhamasisha wakulima wa chai kutumia umwagiliaji katika baadhi ya wakulima chini ya kampuni ya Unilever na DL wameanza kufanya majaribio ya matumizi ya mifumo ya umwagiliaji kwenye kukuza chai. Vile vile kupitia mradi wa AgriConnect, serikali inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa ajili ya kuendeleza mnyororo wa thamani wa mazao ya chai, kahawa na bustani katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Iringa, Songwe, Njombe na Katavi, ambapo barabara zinazojengwa hadi kufikia Mei 21 zina urefu wa jumla ya kilomita 87. Aidha, mamlaka ya mbolea TFRA inaendelea kuhamasisha vyama vya ushirika katika zao la chai kutumia mfumo wa uagizaji wa mbolea wa bulk, ambapo mwezi Februari chama cha ushirika cha mazao na masoko Mkonge kilifanikiwa kuagiza tani 500 mbolea aina NPK kwa ajili ya zao la chai. Serikali inaendelea kuimarisha mfumo wa masoko ya chai na ifikapo Disemba 21 tutakuwa na mnada wa chai nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, ambapo utafanyika jijini Dar es Salaam na kutoa fursa kwa wazalishaji wakubwa na wadogo kushiriki kwenye uuzaji wa chai ndani ya nchi badala ya kupeleka chai kwenye mnada wa Mombasa nchini Kenya.
Mheshimiwa mbunge wa Lupembe, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali juu ya mpango wa zao hili la chai. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa tatizo kubwa la wakulima wa chai sasa hivi nchini ni kutokulipwa kwa wakati na wawekezaji, na viongozi wetu wa serikali wamekuja mkoa wa Njombe akiwemo waziri wetu mkuu, na alitoa maelekezo wakulima walipwe kwa wakati, lakini mpaka sasa maeneo mengi wakulima hawajalipwa hela yao ya chai. Je, ni kauli ipi ya matumaini ya serikali juu ya wananchi kulipwa fedha zao za chai? Swali la pili, kwa kuwa wawekezaji wengi walioko sasa hasa mkoa wa Njombe wanaonekana kutokuwa na uwezo na wakulima wamehamasika kufua mashamba yao mengi ya chai hivi sasa, je, serikali haioni haja sasa ya kutafuta wawekezaji wengine kwa ajili ya zao la chai mkoani Njombe?
Majibu ya maswali hayo muhimu ya wananchi wa Lupembe kuhusu chai, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Swalle kama ifuatavyo. Kwanza nikiri Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali kwamba wabunge wa maeneo ya Mufindi, Lupembe na mkoa wa Njombe kwa ujumla Wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana kufanya follow up kuonyesha stability ya zao la chai. Na nipitie bunge lako hili na kuhakikishia wabunge kwamba kampuni zinazosuasua ni kampuni mbili. Unilever analipa vizuri na hana matatizo na wakulima wote wanaomhudumia. Tumebaki na changamoto na kampuni ya DL na tumebaki na changamoto na mwekezaji wa Lupembe Tea Company Limited. Kwa hiyo kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, nataka tu niwahakikishie wabunge kwamba tumewasummon hawa wawekezaji wawili na tutakutana nao katika ofisi ya Wizara ya Kilimo, Mwenyezi Mungu akitujalia, kabla ya tarehe 30, na kwa kuwa wabunge mtakuwepo, tutawahusisha katika kikao hicho ili tuweze kufikia solution. Kuhusu mwekezaji wa kampuni ya Lupembe, hana option either kuimplement tulichokubaliana ama apishe management, kwa sababu chama cha ushirika ni sehemu ya shareholders wa ile kampuni. Kaongoza kwa muda mrefu, hatujaona performance. Tutaweka management ya muda ambayo itahusisha watu watakaotoka ndani ya serikali na ushirika na yeye ili waweze kuendesha kile kiwanda, kwa sababu kwa muda mrefu tumempa nafasi na ameshindwa kutimiza wajibu wake.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba serikali inatoa kauli gani kuhusiana na bugdha wanazopata wafanyabiashara na wakulima wa soya wa mikoa ya Ruvuma na mikoa ya Mbeya kwa sababu wanazuiliwa kuuza na kununua wanavyotaka, na tunajua zao hili limepata soko huko China sasa hivi. Serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Profesa kama ifuatavyo. Position ya Wizara ya Kilimo iko very clear na position ya serikali, na nitumie bunge lako tukufu. Zao la soya mkoa wa Ruvuma, mkoa na mikoa yote inayolima soya halimo kwenye stakabadhi ya ghala. Ninaomba wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wasibughudhi mnunuzi yoyote anayeenda kununua kwa mkulima zao hili. Tumelisema kwa mdomo, tumeandika, tunarudia tena, asibughudhiwe mnunuzi yoyote anayenunua zao la soya. Volume ya soya haina economic viability kuingiza kwenye stakabadhi ya ghala, bado volume ni ndogo. Wizara ya Kilimo ndio ina mandate ya kutangaza zao gani liingie kwenye stakabadhi ya ghala. Tumesema mwaka huu waliondoe zao jingine, choroko, dengu yaliyoko katika mikoa ya kanda ya Ziwa hayaingii katika mfumo wa ushirika kwanza. Tutayaingiza wakati utakapofika na tutakapoona kwamba sasa ni muhimu kufanya namna hiyo. Tumetoa guidance kwenye price. Wanachotakiwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya ni kufuatilia guided price iliyotoa na Wizara ya Kilimo as indicated price kwenye masoko na wasiwabughudhi wanunuzi.
Mheshimiwa mbunge wa Kilolo, nilikuona, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwanza nashukuru sana kwamba Waziri wa Kilimo ametembelea shamba la chai pale Kilolo Jumamosi wiki hii iliyopita na kujionea mwenyewe lile pori ambalo nimekuwa nikilisema hapa. Na kwa kuwa Benki ya Kilimo iko tayari na ina fedha tayari kwa ajili ya kukopesha mwekezaji yoyote, sasa je, ni lini ule mchakato wa kutafuta mwekezaji utaanza tena baada ya kuwa ulisimama katika kipindi cha mwaka karibu mmoja uliopita?
Majibu ya swali hilo, wananchi wa Kilolo wanakusikiliza huko. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Kwanza, Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda amekuwepo huko wiki iliyopita akiwa pamoja na mkurugenzi wa Tanzania Agricultural Development Bank. Baada ya muda mrefu kuhangaika kutafuta mwekezaji, position ambayo tunayo kama Wizara ya Kilimo na ambayo tutaenda kuitekeleza ni kuanzisha special purpose vehicle ambayo shareholding structure itawahusisha wakulima wadogo na Tanzania Agricultural Development Bank, kwa sababu wao ndio wanaleta mtaji na wao wataleta management. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge kwamba ule mpango wa kuhangaika kutafuta mwekezaji wa nje Tumeachana nao. Tutatumia our own resources kufufua hilo shamba na tutaweka management ambayo itarun, kwa sababu tumefanya majaribio kwenye chama cha ushirika cha Kaku, tumefanikiwa. Tumefanya majaribio katika chama cha ushirika cha Mbogwe, tumefanikiwa. Tumefanya majaribio katika chama cha ushirika cha Chato, tumefanikiwa. Kwa hiyo hii ndio utakuwa mwelekeo kwenye maeneo ambayo tutaweka mitaji, tutaanzisha special purpose vehicle, halafu tutaendelea kufanya biashara na ushirika utashindana.
Asante waheshimiwa, tuendelee.